Na katika habari nyingine hivi leo tunamwangalia msanii mpiga picha Alun Be kutoka Nigeria. Sanaa ya Alun inahusisha maelezo binafsi hasa kuhusu maisha ya kawaida ya watu katika maeneo ya jamii. Kupitia upigaji wake wa picha analenga kuonyesha Afrika ya kweli, bara lenye utajiri na maisha ya kusisimua, tofauti na picha za vita, umaskini na magonjwa. Hebu tazama hii.
Ninaitwa Alun Be, ninatokea Senegal. Mimi ni mpiga picha na pia mchoraji, lakini napenda kujitambulisha kama msanii. Sanaa zangu zina vibwagizo vingi vinavyohusisha maisha ya watu. Ninapenda kuzungumza kwa namna tofauti. Ninapenda kugeuza maneno na kuzungumzia masuala yanayotukabili kwa sasa na kuongezea vichekesho kidogo. Kwa kujifunza, ninataka suala hilo litoke moyoni mwangu. Ninataka kuwa na matumaini mazuri pamoja na imani ya kile ninachokifanya. Ninajaribu kuonyesha picha halisi ya Afrika na ninaamini ili kufanya hivyo nahitaji kuwa mimi kama mimi, kuwa mkweli na kile ninachoonyesha na kukiwakilisha. Kuna picha hii katika kuelezea na inaitwa Amini katika Imani. Ni imani ambayo inafunika utamaduni na wakati huo huo una mtoto anayefunikwa na suala hilo. Hivyo basi ni mtazamo kati ya utamaduni wa kisasa na wa asili. Nadhani ujumbe unaotaka kusema ni kwamba tunahitaji vyote. Utamaduni mmoja hauwezi kwenda bila ya mwingine. Kuna uhusiano muda wote katika hili. Kilichonivutia kubuni The Empowerment of the Woman of Africa ni kuchoka kuona picha hizo hizo za Afrika. Nilitaka kuwaonyesha wanawake wenye nguvu na kuwaonyesha katika fasheni kama ile ya Men of the Year kwenye jarida la Times. Tunabadilisha historia, tunabadilisha mitazamo ya watu kwa kuonyesha fikra zetu katika wakati uliopita.